Anointing. Crossover anointing. Crossover. Hey. Wacha tumusikie mtu wa keyboard, Daudi wa siku ya leo na kinubi chake. Hey, twende sisi. Do something. Hey, hey. Shalom Miracle Church Mariakani. I am happy to pastor you. I am happy. Nina furaha kuwa pasa wenu.
Thank you, Jesus. Thank you, Father. Tunampigia Bwana Yesu makofi mengi mazuri sana. Makofi mazuri. Felix, take care. Makofi mazuri sana. Do the mathematics, utanipa report tu. Kama umebarikiwa na hiyo setting ya vyombo, mpigie Bwana Yesu makofi mengi mazuri. Amen. Amen. Nashukuru Mungu sana kwa kutuunganisha tena baada ya crossover. Na hiyo roho ya crossover nimekunja nayo, na wewe pia uta crossover. Majira haya ni ya crossover. Tutaendelea ku crossover, taendelea ku crossover. Hiyo roho itaendelea kufanya kazi katika maisha ya kila mmoja wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunampigia Bwana Yesu makofi mengi mazuri. Leo nataka nikazungumze na wewe ama na sisi kama familia ya Shalom Miracle Church Mariakani, na mikono yetu itanyooka mpaka kwa mwili wa Kristo. Mahali popote watu watasikia ujumbe huu wakaweze kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wageni mara ya kwanza, majina ni Pastor Shadrack. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Fungua nami katika kitabu kile cha Wakorintho wa pili. Leo nitakuwa na remix, ni mwalimu na ninakuwa mhubiri pia, nabeba zote mbili leo kama Mungu atakavyoniwezesha, ila ninaomba nikae kwa ualimu wa siku hii ya leo. Nasonga mbele na Bwana Yesu, nitafika salama.
Nasonga mbele na Bwana Yesu, nitafika salama.
Nimeamua nasonga mbele, nitafika salama.
Nasonga mbele na Bwana Yesu, nitafika salama.
Nimekata shauri, nasonga mbele, nitafika salama.
Nasonga mbele na Bwana Yesu, nitafika salama.
Hata viwenje Nimeamua nitafika salama.
Nasonga mbele na Bwana Yesu, nitafika salama.
Nimekata kauli, nasonga mbele, nitafika salama.
Nasonga mbele na Bwana Yesu, nitafika salama.
Oh, oh, sitarudi nyuma, nasonga mbele, nitafika salama.
Nasonga mbele na Bwana Yesu, nitafika salama.
Oh, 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 sitarudi nyuma, nasonga mbele, nitafika salama.
Nasonga mbele na Bwana Yesu, nitafika salama.
La ba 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 ba. Nitafika, oh, oh,
Salama, nitafika salama.
nitafika, oh,
Salama, nitafika salama.
oh, nikiwa na Yesu, oh, nikiwa na Yesu.
Your victory is not independent with what is in your pockets. Ushindi wako hauegemei pesa katika mfuko wako. Ushindi wako hauegemei masomo yako. Ushindi wako hauegemei ni watu wangapi wanakuunga mkono kwa kile unachofanya. Ushindi wako unaegemea purely mwanamume mmoja ambaye akiongea, walioongea mbele na watakaoongea nyuma ya sauti yake, na hata wale wanaweza wakambishana na yeye, wote wanakuwa noise makers. He is a king of kings. He is King Jesus. Ni Yesu. Utatoboa mama, kwa maana unategemea Yesu. Utatoboa baba, kwa maana unamtegemea Yesu. Utamalizia salama, utafika katika ushindi wako, kwa maana umemfanya Yesu awe tegemeo lako. Oh my Lord, wimbo huu umekuwa ukiimba kwa mawazo yangu na fikira zangu, kwa roho yangu wiki nzima, hata katikati ya wiki nikaishare. Oh my Lord, nimeamua nitasonga mbele. Ninaongea na mtu mchana huu wa leo, nimeamua nisonge mbele, na wewe ninakuhimiza songa mbele, songa mbele, songa mbele. Makelele ni mengi ya kukuvunja moyo. Amua usonge mbele, usonge mbele, usiwasikilize. We pita ukiendanga, songa mbele baba, songa mbele mama, songa mbele kijana, songa mbele, songa mbele. So long as ni Yesu unategemea, hakika yake utatoboa, hakika yake utaweza, hakika yake utafika salama, hakika yake utapata ushindi. Kule uendako utafika, utafika kwa mwisho wenye kutarajiwa, utafika kwa mwisho wa ushindi. Mambo yako yatakuwa salama. Hali yako ya leo inaweza kuwa inavunja moyo, inaweza kuwa inatia uoga katika moyo wako, lakini unapoendelea na kusonga mbele, Yesu akiwa ngome yako na mwamba wako, nina habari njema kwamba utafika salama, ya vema, utafika wenye kutarajiwa na wenye ushuhuda katika jina la Yesu Kristo. Hawatakuweza unjapoona wanakusumbua, hata wakasimama kwa njia yako, wewe unakunja na wanasema hautapita hapa, hautapita hapa. We endelea kuwakaribia, endelea kuwakaribia, we endelea nguvu.
Unabeba ndani yako ya Mungu wako itawaangusha. Aidha watawekwa chini ama watawekwa kando, na wewe utapita katika njia iliyo salama. Huo uhakika niko nao. Yesu akiwa upande wako utaweza. Yesu akiwa upande wako utashinda. Yesu akiwa upande wako utapata, utapewa, utapewa, utapata, utashinda. Pigie Bwana Yesu makofi mengi mazuri. Hii nayo ni tamu.
Hii nayo ni tamu. Unaungana nasi katika mitandao ya kijamii, karibu sana katika ibada ya neno. Tunasoma pamoja Wakorintho wa pili mstari ule wa 4, sura ile ya 4 mstari wa kwanza. Tena tutaruka wa 10 tuende mstari wa 16 na 18. Kaa hapo, tafika salama. That is what is ringing katika vilindi vya moyo wangu. Kwa sababu hiyo, kwa kuwa tuna huduma hii, kwa jinsi tulivyopata rehema, atulengei.
Ambia mtu mimi
sitalengea. Kwa sababu hiyo, kwa kuwa tuna huduma hii, kwa jinsi tulivyopata rehema, atulegei. Twende na wewe mstari wa 16 na 18 mpaka 18. Kupatia nafasi ya kufika hapo. Thank you Jesus. Mstari wa 16. Kwa hiyo atulegei, bali injapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. 18. Tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana. Kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Mtu afunge Biblia yake, alafu ainue mikono yake juu ya kichwa chake, ampatie Bwana wa mabwana
sadaka ya makofi mengi. Makofi, makofi, makofi. Makofi, makofi, makofi. Makofi, makofi, makofi. Leo ninaongea na wewe habari za Mungu kwa kichwa kinachosema usilengee. Ambia mtu usilengee. Ambia mwingine usilengee. Wapendwa, kuokoka kwetu na kuwa tuko katika kanisa siku ya leo sio kwa sababu tu ya kuokolewa na moto wa jehanamu tu peke yake. Salvation is not a fire insurance alone. Hatukuokoka tukimbie na tuepukane kuchomeka jehanamu na moto usiozima milele. Hiyo ni moja ilifanya tuokoke, lakini pia kuokoka kwetu Mungu anatutumia kama vyombo, kama instruments Mwanzo kuthibitisha nguvu zake ndani ya mtu ambaye ameamua kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi, kisha anjinjenge hapo ndani yetu kwa ile nafasi tutampatia, aongezeke ndani yetu, atufanye imara, atufanye wenye nguvu, ili tuzitende kazi zake, kuifurahisha roho yake na pia kupelekea wengine hicho ambacho tumeonja tukasikia ni kitamu. Tuimarishe na wengine, tuende makrusade, tuhubirie wale ambao hawajaokoka, na kanisani wale ambao ni dhaifu dhaifu tuwaimarishe. Sasa in short, kuokoka kwetu na kuwa ndani ya kanisa, tuna kazi za kufanya. Tuna kazi za kufanya hapa kanisani. Kama watu waliokoka, tuna kazi za kufanya, na hizo kazi tunazifanyanga kwa msaada wa Roho Mtakatifu wa Bwana aliyeingia ndani yetu na akatia muhuri kwamba sisi tumeokoka. Maana mbele ya Mungu Baba ushahidi wa wokovu wetu na Roho Mtakatifu wa Bwana. He sealed our hearts and he testifies before God the Father that this person is saved, this person is saved. Andamana na mimi, hiyo sio topic. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo katika nyumba hii ya Bwana leo, Shalom Mariakani, wewe ukiwa hapa katika hii nyumba ni mtendakazi. Wewe una kazi za kufanya, wewe una kazi ya kutenda, kuna kazi umeitiwa. Ngonga mtu mambenga, muambie haya, kwa hivyo mimi pia ni mtendakazi. Hauko hapa mbure mbure. Kuna watu hata tukianza kucheza masaa ya praise, kuna mtu unaona vile nati zimefunguka, unasema watu waliokoka kweli. Yaani unaona vile mtu anacheza, hata wewe unaweza sema huyu ameokoka huyu. Yaani ndugu fulani akiwa hayuko masaa ya sifa, sote kama kanisa tunasikia kuna kitu bado haiko sawa. Lakini akiwa yuko, utapata hata yule hawezi akacheza, anaanza tu kwa kufuata mfano mzuri wa huyo ndugu, wa huyo dada. Si unaona una kazi ya kufanya. Pasa wako anaweza kuwa si mzuri wa kucheza. Kuna mtu anapeleka mambenga, ninauliza sasa sitatoka hii mambenga. Hey, mambenga yatupwa kama inatupwa kule King'orani. Na baada ya ibada bado ako sawa sawa na mambenga yake. Sasa huyo ameletwa aswa kwa hii kanisa hasalishe hicho kipawa. Unaona vile vitoto vimeanza kuchangamka. Tumpigie mwalimu wa Sunday school makofi. Tuna kazi tumeitiwa. Hiyo aswa ndio kazi umeitiwa. Sio lazima usikie kwa ndoto. Wewe nimekuita kanisani, utasimama kwa nafasi ya Daudi kuwaongoza kanisa, kunichezea nifurahie. Sio lazima usikie hiyo. Utakunja, pasa wako ataangalia the potential in you.
Atasema niletewe yule mtu, yule ndugu, yule mpendwa hakunje. Hebu fanya hivyo. Huyu mwalimu wa Sunday school alikunja siku moja ibada kututembelea, alikuwa kanisa ingine. Nikamuona ana kakitu anafanya fanya. Nikasema yule aletwe huku mbele. Alipoletwa huku mbele ni kama alikuwa anangojea hiyo, wacha mambenga yapelekwe. Tena akapotea kama miezi mitano. Uliza ule dada alienda wapi?
Kumbe alitembea haone, alafu aende. Mungu aanze kumwambia ni kule, ni kule. Akaminyana na hiyo roho, akashindana na hiyo roho, akawa na visababu. Mwisho wa story akajipata hapa.
Tangia ameshika watoto kwa mikono yake. Hey. Hata mimi napenda, hata mimi napenda, hata mimi napenda kile ninaona. Si unaona yeye ako hapa katikati yetu, lakini kuna kazi anafanya, kuna kazi anafanya. Wale tunakutana Wednesday na Friday masaa ya usiku, waombezi, the intercessors. Nao huko pia kuna watu kichaa. Mtu anaomba analoa jasho mwili mzima.
Hata mi nasema na ni mimi pasa, hata mi sijatoa jasho hivyo.
Yaani ukienda kila uwanja una wenyewe. Ukienda uwanja huu kuna wenyewe, ukienda uwanja huu kuna watu, na kila mtu anafanya na bidii ili itokezee vizuri. Naongea na watu wa Mungu mchana huu wa leo. Hivi ulivyo hapa umeitikia mwito wa Kristo. Asante, umeitikia mwito wa Kristo. Unasema mimi ni mzee. Yes, asante, umeitikia mwito wa Kristo. Haukai kwa hiyo kiti tu kunjazia hisabu ya kwamba watu walikuwa namba fulani. Haukai tu hivyo, haukai tu hapo kunjaza kiti. Uko hapo ukiwa una mwito, unaitikia. Una mama njuzi akanja na akasema kwamba nimeamua, nimekunja niwe na nyinyi. Nilimjua miaka na nilipomjua ako kanisa ingine, mimi namuheshimu tu kwamba ameokoka. Hata sijawahi
mwambia siunje tuwe na wewe, lakini kuna siku nilimkaribisha anniversary anje tu ashiriki na sisi. Si mimi najua ameokoka na ako kanisa ingine. Kumbe hiyo kuongea ongea na yeye ya mapengo mapengo, kusalamiana nini, kumbe kuna roho ninaika ndani yake. Mimi pia sijui.
Ilipofikia a point of no return, kasema nitashindana ya nini? Akaja mzima mzima yeye peke yake.
Sikumfanyia follow up, sijawahi mwambia anje awe mshirika wa hapo.
Huyo akinja ameitikia mwito wa Mungu. Akinja ameitikia mwito wa Mungu. Na Mungu huwa haiti watu mbure. Mungu haiti watu wakae mbure. Mungu huita watu na wakiitikia mwito wake, next thing ni kuwapatia assignment. You are here for an heavenly assignment. Jitafute, utaelewa ile kazi Mungu amekuitia. Kila mmoja hapa ameitikia mwito wa Kristo. Uko hapa ili ukatumikie Mungu. Uko hapa ili ukafanye huduma fulani. Na kwa sababu umeitikia na ukanja, nataka niongee na wewe mchana huu wa leo. Wale huwa wanaitwa na Mungu na wakaitikia na wakapewa assignment ya kufanya, kile huwa kinafuatia. Kuna jamaa huwa hapendi kuona Mungu akipata watu wa kumtumikia na kufanya assignments zake. Anaitwa Ibilisi, anaitwa Shetani. Huwa anaanza kutafuta mbinu ya vile atakuzuia kufanya hiyo kazi. Wapata kwamba ni masaa ya kuwa katika ibada, lakini maana una biashara yako na kutoka asubuhi umeuza mbaya mbaya, hujapata faida mzuri. Unasema wacha niwanie, watu wakitoka kazini wanakuwa wengi, wacha niwanie nione kama nitauza. Unakaa kwa biashara, ibada unakosa kuenda. Siku ile ingine ya ibada, mwanzo hiyo masaa yakikaribia, customers wanakuwa wengi kwa kibanda yako. Nimekuja nikuerefushe. Tayari umefanya vizuri wewe ukaokoka, tena ukaitikia mwito wa Mungu katika kanisa la Shalom Miracle Church Mariakani, na wewe unayenipata kwa mitandao ya kijamii, na wewe ukaitikia mwito wa Kristo katika hiyo kanisa huo unashiriki. Sasa baada ya kuingia kwa hiyo kanisa, kile kinafuata ni Mungu kupeana assignment. Assignment itapeanwa Kupitia huyo pasa kwa hiyo kanisa, atakuita tu aulize,
We unaweza ukaimba kwaya.
Si yeye, ni Mungu through that servant of God anaendelea kupatia assignment. Unaingia kwa kwaya, unaanza ukiwa mtu mzuri, unacheza mzuri, haukosi mazoezi ya kwaya, lakini kipindi kinapoendelea, after some years, unaanza kucoil, unaanza kucoil back, unaanza kuwa na sababu ya kwaya. Siku hizi imekuwa ya vijana na mimi ni mzee, sasa nitaimbanje kwaya na watoto wadogo na mimi ni baba mzima?
Unaanza kuwa na mawazo
kinyume na kile ulikuwa unafanya, unaanza kulengeza mikono, unaanza kulengeza nia, ile kauli ulikuwa uko nayo kwamba hii kazi nitaifanya na sitaiacha. Unajipata kwamba polepole unaanza kurudi nyuma. Hapo ndio nimetumwa na Mungu nije niongee na wewe ya kwamba ndugu dada, usikubali kulengea, usikubali kulengea, usikubali kulengea. Naongea na mtu hapa kanisani, hiyo huo unafanya, usikubali kulengea, usikubali kulengea. Uko katika kikundi cha huduma fulani, usikubali kulengea. Hiyo sauti inakuambia toka, kaa kando kidogo. Hiyo sio sauti ya Mungu, hiyo ni sauti ya shetani. Usikubaliane na hiyo sauti, usikubaliane na hiyo roho. Leo ninaongea na roho ya mtu, usikubali kulengea kwa hiyo ambao ulianza kufanya katika nyumba ya Bwana. Usikubali kulengea. Ikiwezekana ongezea bidii, ikiwezekana ongezea bidii, double your commitment kwa hicho ambacho ulianza kufanya katika nyumba ya Bwana. Kuna watu wanapatikana masaa ya kufagia kanisa, hataki kuona vumbi katika kanisa. Wanangojea ikifika Jumamosi, wanajua kwamba kila mtu anajua tunakutana, groups zinaanza kukutana saa 8, lakini kuna watu wanarauka mapema ili kwamba wahakikishe wao ndio wamefagia kanisa. Asishare hiyo baraka na mtu mwingine. Endelea mtu wa Mungu, endelea na hiyo unafanya, hiyo ndio huduma yako, hiyo ndio huduma yako. Nimeona mtu ambaye ananisumbua, ni kiongozi wa ushirika wa nyumbani, ni Asha, lakini asubuhi na mapema huja kuniuliza. Imagine an HBC leader, ni baba, an HBC leader anaasha kunifuata kila Sunday asubuhi,
Ambia pasa, naomba nisaidie na funguo ya kule VIP. Namuuliza, siwache hiyo nisaidie na funguo.
Na tangia anze hiyo kazi hajaacha. Huyo ni mtu ambaye amejua hiyo ni huduma yake pia. Angalii zile zingine, ameangalia akaona ni kama hii sehemu na hii aina hii watu wengi hawapendi, akaona ngapu anaweza akatoshea, and he has ngapped in
that space
vizuri sana.
Mwambie mtu hauko kanisani bure, kuna kazi umeitiwa kufanya hapa.
Usiharibu masaa yako na usiharibu miaka yako kuenda katika nyumba ya Bwana uketi hakuna kitu unafanya. Wewe ni mhuduma, mtumishi wa Mungu. Wewe ni mhuduma, mtumishi wa Mungu. Usikalie kipawa chako, usikalie huduma yako. Wewe umeletwa kwa nyumba hii na Mungu kwa kusudi. Usilengeze mikono yako, usilengeze mikono yako. Fanya na ufanye na ufanye na ufanye zaidi. Hiyo haswa ndio umeitiwa katika hii nyumba. Hiyo haswa ndio umeitiwa katika nyumba hii.
Sema amen. Utukufu haleluya, utukufu haleluya, utukufu haleluya, Kwa mwana kondoo. Utukufu,
Utukufu, haleluya. Utukufu, haleluya. Utukufu, haleluya. Sifa kwa Mwana Kondoo.
utukufu,
Utukufu, haleluya. Utukufu, haleluya. Utukufu, haleluya. Sifa kwa Mwana Kondoo.
utukufu.
Utukufu, haleluya.
Baba, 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 baba.
Utukufu, haleluya. Utukufu, haleluya. Sifa kwa Mwana Kondoo.
Paulo anaongea na Wakorintho kama vile ninaongea na Mariakani na watazamaji, nikikuambia ya kwamba you have a duty to do, you have a duty to play in the house of God. Usilengeze mikono yako, usilengeze mikono yako, usilengeze mikono yako. Wewe ni mwimbaji. Do not think that you are serving the pastor. Do not think that you are serving the pastor. Uamue kungoma ili iharibike. Ukafanya hivyo, utafanya ukiwa unajitafutia taabu, maana aliyekupatia sauti ni Mungu na ndiye mwenye wewe utaulizwa. My God, ukijipata una roho ya kurauka kanisani asubuhi na mapema, unaomba, unaenda kwa Sunday school, unaenda kwa vikundi vya dansi, unaenda kwa praise and worship, unaenda kwa pasa, unaenda kwa nyumba ya pasa, yaani unapewa mzigo. Aninda sasa ni chombo tu ambacho Mungu anatumia kulingana na vile anavyofanya. Unasikia ombea mtu fulani, unakwama hapo, unasikia kilio. Oh my Lord, usiache kufanya hivyo. Hiyo ndiyo kazi Mungu amekuitia katika nyumba hii. Usilengee, usilengee. Mtu akasimama kufanya presentation, kijana, nikastudy, nikasoma roho yake kwa haraka sana, nikasoma roho yake, nikasoma roho yake kwamba lazima huyu kuna mahali kumefinyika. Are you done? Akaimba, na katika kuimba kwake akaninguza, nikastudy moyo wake, nikaona hapa kuna mahali hakuko sawa, kuna mahali hakuko sawa, na ni mhuduma. Kwa nini nijifanye sijaona? Njoo, njoo, njoo Felix. 1650. Njoo mtu wa keyboard. Njoo, nimekuona, nimesikia kuna mahali hakuko sawa. Nimesikia kuna mahali hakuko sawa. Shika hii ni yako, ukafanyie vile utafanya. Tunapenda huduma yako ya keyboard. Pigie Bwana Yesu makofi mengi mazuri. Enda ukaketi chini, endelea kutoa vitu vizuri. Muongezee Bwana Yesu makofi mengi mazuri. Hii kazi na malipo, hii kazi na malipo, sio lazima ulipwe vile ninafanyia huyu, lakini mimi ninakuambia nimeona Mungu huyu huwa analipa. Kazi hii tunafanya sio ya bure. Kazi hii itakufungulia biashara. Wachawi watapita katika hiyo eneo unafanyia biashara, wafuruge biashara zote, lakini malaika anayeshika upanga ukataa kuwili hata wakataza. Kila wakifika kwa mlango wa biashara yako, kuna vile wanasikia usumbufu, wanaacha. Wanaulizwa, hiyo mlango mmeingia? Wanasema tuende mwanzo tutarudi. The angel of the Lord will confuse them. Biashara zikifilisishwa, yako itabaki imara kwa sababu ya kile unafanya katika nyumba ya Bwana. Ni sawa tumekata insurance ya kutoenda jehanamu, lakini na zaidi kuna kazi tumfanyie huyu Mungu. Nitembee na watu wa ambao hawatalengeza mikono yao kwa kazi ya Mungu. Hicho unafanya inakaa ni kama ni kitu ambao si kitu, na kuambia hiyo ni huduma kubwa sana, na kuambia hiyo ni huduma kubwa sana. Endelea kuifanya kwa uaminifu, endelea kuifanya kwa kutolengeza mikono. Utaona Mungu akikusaidia, utaona Mungu akikubariki, utaona Mungu akikupigania, utaona Mungu akikusaidia. Usilengeze mikono yako, usilengeze mikono yako, usilengeze mikono yako. Paulo anasema ya kwamba sitalengeza mikono yangu kwa maana nimejua niko na huduma. Uto wangu wa ndani unjapochakaa, lakini mtu wa ndani anazidi kunawiri, anazidi kupata nguvu. Hatutumikii Mungu kwa maana mambo yetu yote yako sawa. Hapana, tunamtumikia Mungu kwa maana ni baba yetu na yeye ni Mungu na alituita kwa hiyo kazi. Oh my Lord, mambo ya njapoharibika, mambo ya njapokuwa yako sawa sawa, huo sio wakati wa kurudi nyuma na kusema ya kwamba ni kama nitulie nione vitaenda nje. Masaa mambo yako ni kama hayako sawa. That is when you double your commitment kwa kile ambacho unafanyanga katika nyumba ya Bwana. Oh my Lord, si ajabu unahudumia watu, si ajabu unafanya kile unafanya katikati ya watu, lakini tukifunga ibada, tukiachana, unaenda njiani ukilia,
ukimwambia Mungu, najua hali yangu, usiniache, unikumbuke siku moja.
Umetoka kanisani, umefanya huduma, watu wamebarikiwa, lakini kule ulikotoka mambo si mazuri. Naomba usilengeze mikono yako, naomba usilengeze mikono yako. Nasikia tu nikuambie usilengeze, usilengeze mikono yako, usilengeze mikono yako, usilengeze mikono yako. Tia bidii, Bwana atakulipa. Tia bidii, Mungu anaanja. Mungu anaanja na wewe na ana mipango na wewe. Usilengeze mikono yako, usilengeze mikono yako. Sihubiri na bidii kwa maana kila kitu kwangu kiko mia. Nimekubali mwito na ninajua kwamba Mungu hata yale mambo hayako sawa anashughulika nayo, na kwa wakati wake najua atatimiza. Kipindi nikipewa microphone niongee na watu wa Mungu, nitaongea kwa sauti yangu yote, nitaongea kwa bidii, nimalize yangu, nimalizane na Mungu, alafu yeye baadaye ndio anajua kile atafanya. Mama, malizana na Mungu. Baba, malizana na Mungu. Kijana, malizana na Mungu. Fanya yale ambayo yanakuangukia wewe na yale nayo yanaangukia Mungu. Ana kipindi chake cha kurespond, ana kipindi chake cha kurespond katika jina la Yesu Kristo. Usilengeze mikono yako.
Akiniita nitaitika, akiniita nitaitika, akiniita nitaitika, nitafanya kazi ya Bwana, nitafanya.
Fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana.
Tuimbe tena.
Nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Nitafanya, fanya kazi.
Simama kwa miguu yako useme, nitafanya kazi ya Bwana. Nitafanya kazi ya Bwana. Nijapojipata nina pumzi ndani yangu, nitafanya kazi ya Bwana. Nitafanya kazi ya Bwana. Even when there is nobody appreciating me, nitafanya kazi ya Bwana. Nitafanya kazi ya Bwana. Kumbe ile kazi unafanya ya Mungu kwa nyumba yake, hiyo ndiyo sababu ya yeye kukutetea, hiyo ndiyo sababu ya yeye kukupigania. Fanya kazi ya Bwana, usilengeze, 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 usilengeze mikono yako, usilengeze mikono yako, usilengeze mikono yako. Oh my Lord, usilengeze mikono yako. Wazee wa kanisa, tufanye bidii, tufanye bidii, tufanye bidii. Church administrator, tufanye bidii, tufanye bidii. Waimbaji, tufanye bidii, tufanye bidii. Wamama, usiache kufanya bidii, usiache kufanya bidii. Hata wakikuuliza hiyo kanisa huo unaenda almost kila siku, kwani wewe ndiye pasa wakudhalalisha, wakukenjeli. Usivunjike moyo, fanya bidii, fanya bidii, usilengeze kamba. Lugha ya mtaani, usilengeze kamba. Oh my Lord, fanya bidii, fanya bidii, fanya bidii mama. Hiyo ndiyo itakubariki, hiyo ndiyo itafungua maisha yako, hiyo ndiyo itatumika kama kisababu cha Mungu kukusaidia. Nakataa kulengea, kwa maana nina huduma hii. Ninakataa kulengea, ninakataa kulengea. Jameni, kuna watu hawana huduma, mwanzo hata hawajafunuliwa wokovu. Wewe umefunuliwa wokovu na kuna kazi Mungu amekupatia ufanye. Mbona ulengeze mikono? Mbona ulengeze mikono? Mbona ulengeze mikono? Unaweza ukacheza. Wapi iPhone? Nilitarajia presentation yako. Usisinzie, usilengeze kamba. Ukiingia kuwa askari, unakuwa askari siku zote. Once a soldier, forever a soldier. Nimekuja kuwachochea watumishi wa Mungu wapendwa, usilengee, usilengee kwa kazi ya Bwana, usilengee kwa kile unafanya kwa ajili ya Mungu. Usilengee, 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 usilengee. Uwe na moyo wa kuitenda hiyo kazi in and out of season. Chukua nafasi ya kuketi. Kulengea ni vipi? Ulikuwa unafanya kitu fulani kwa kazi ya Mungu, haufanyi tena. Hiyo ni kulengea. Tafuta vile utarudi kufanya hiyo kitu ulikuwa unafanya. Ulikuwa kwa kikundi cha kuhudumu, kafika mahali ukanjitoa, huko ni kulengea. Tafuta vile utarudi kwa hicho kikundi. Ulikuwa unarauka asubuhi na mapema kwa ibada, haurauki tena, huko ni kulengea. Wachana na hiyo, rudi kwa ile bidii ya kale, ile bidii ya kwanza. Go back to your original position. Go back to your rightful position.
Nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Nitafanya kazi,
Fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana.
fanya kazi.
I quote 2 Corinthians chapter number 4, verse 8
Pande zote twadhikika. We are troubled on every side, bali hatusongwi. Twaona shaka, bali hatukati tamaa. Twaudhiwa, bali hatuachwi. Twatupwa chini, bali hatuangamizwi.
Yeyote ambaye ameweka
mikono yake kwa kazi ya Mungu, matukio haya huwa yanatokea. Unapatwa na matatizo ambayo ni kama hayataki kukuondokea.
Sababu ya hiyo huwa ni kuua kile ambacho huwa unafanya. Yaani katika safari yako ya kuenda na Mungu, unaweza ukajipata ukidhikika, unaweza ukajipata kwa dhiki fulani. Don't stop serving God because of your trouble. Usiache kufanyia Mungu kazi kwa sababu ya dhiki yako. Usiache kufanyia Mungu kazi kwa sababu uko katika dhiki. Hiyo ni njia moja shetani huwa anatumia kulengeza mikono yetu. Anajua ukiwa na taabu fulani, mawazo yako tu itakuwa kwa hiyo, na utakuwa unawaza hiyo, na kwa njia moja ama nyingine kuna vile ile morali, ile motisha
ya kufanya kazi ya Mungu itapungua ndani yako.
Paulo anawaambia Wakorintho, hapana, twadhikika pande zote, lakini kwa maana hatujasongwa na hizo dhiki, tuendeleeni kumtafuta Mungu, tuendeleeni kumtumikia Mungu, tuendeleeni kumtumikia Mungu. Anasema tena, twaona shaka lakini hatukati tamaa. We are perplexed but we are not despairing. Tunaona shaka, tunaona shaka, yani una wasiwasi. Kuna mambo kwa maisha yako kwa maana hayako sawa, yanakutia wasiwasi. Oh my God. Kwa maana katikati ya huo wasiwasi haujakata tamaa. Paulo anasema kwamba kwa maana hatujakata tamaa, basi tuendelee kumtafuta, tuendelee kumfanyia Mungu kazi. Unaweza ukaingia kwa kutumikia Mungu ukiwa na biashara, njia ikatumika na ikawa agreed kwamba
njia peke yake ya kutoa huyu mikono yake kwa kazi ya Mungu ni tufanye hiyo biashara ianze kuzimia, kuzimia, kuzimia. Sasa kwa kutojua kwako, biashara ikianza kuyumba yumba,
kuliko uendelee kuja kwa ibada,
unaikalisha ianguke. Ambia mtu, acha kukalisha biashara ianguke. We achana nayo.
Kama inaanguka, ianguke ukiwa hauko, enda huko kanisani. Na wale wafanyao maamuzi ya aina hiyo huwa hazianguki kabisa, huwa hazianguki. Mimi ninataka nikusaidie, nikuambie ya kwamba usilengeze mikono yako kwa kile huo unafanya kwa nyumba ya Mungu.
Eti ninaona leo, wacha nikaekae mpaka 6, pasa hajamaliza, niapie ile technically. Hiyo kipindi umekaa kwa hiyo biashara, ukweli ni kwamba hakuna kitu pia utauza. Na kule kanisani pia umekosa somo ya hiyo siku. Kuna maarifa watu wamepata, we haukupata. Na haswa kile kilikuwa kinafundishwa kilikuwa ni cha kukusaidia wewe na biashara yako.
Twaudhiwa lakini hatuachwi. We are persecuted, but because we are not forsaken yet, let's continue serving God. Usilengeze, usilengeze mkono wako. Unauliza, pasa, kutoka niwe hiki na hiki, mimi sijaona. Kama hujaona, hakika yake Mungu wangu atakuja kwa njia yako. Endelea kufanya hicho huo unafanya na kuhakikishia kwamba Mungu wangu ambaye hadanganyi, Mungu wangu ambaye si dhalimu, atakuja kwa njia yako na atakutendea. Ipo siku utasimama katikati ya watu useme, Atukuzwe Bwana Mungu wa baba zetu Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Oh my Lord, nilikuwa nasikia habari zake, lakini sasa naona na macho. Tukuulize ndugu, ni nini utamboromosha ushuhuda wa kilo nzito, ushuhuda mzito wa kilo nyingi? Watu watashika vichwa waseme, haya, huyu mpendwa alipofululiza na alipoendelea na kazi ya Mungu, Mungu amemsaidia. Usilengee, usilengee. Don't faint, don't faint. Twatupwa chini lakini hatuangamizwi. Twatupwa chini lakini hatuangamizwi. Tutamfanyia Mungu kazi, namfanyia Mungu kazi, namfanyia Mungu kazi. Masaa mengine unaoma, fanyia Mungu kazi hivyo hivyo. Umeamuka kichwa kinauma, usitume ujumbe pasa sinji naumwa na kichwa. Mungu wetu hupenda watu wa kuumwa na kichwa waponye. Njoo hivyo hivyo, na ukinja usikae chini, maana unaumwa na kichwa. Ingia kwa kazi, utaponea huko kwa kazi, utaponea huko kwa kazi. Ninalea watu ambao ningetamani nione wakiwa wanamfanyia Mungu kazi, wakiwa wanamtumikia Mungu, wakiwa hawalengei kwa kile wanafanya katika nyumba ya Bwana. Utawaona wamama wamesimama eti wanamchezea Mungu. Utafute umama ndani yao, useme naona vizuri ama naona vibaya. Ni wamama wako kwa uniform na hawataki michezo. Haswa hiyo ndiyo itasave uzao wako, haswa hiyo ndiyo itaokoa mumeo, haswa hiyo ndiyo itazima madharau. Huo mkanda huo wanakuchezea wa madharau, hiyo huduma unafanya, hiyo ndio itakata hiyo utepe, ndio itakata hiyo laini ya madharau. Endelea kumfanyia Mungu kazi, usilengeze, usilengeze mikono yako, usilengeze mikono yako. Church, ninawahimiza kwa kile huo unafanya, ongezea bidii, ongezea bidii, usikose kanisa, usikose ibada. Wewe kukosa ibada hatunjakamilika. For your information, kama unaweza ukaandika, andika hii: we are never complete as Shalom Miracle Church family hapa Mariakani. We are not complete without you. We are never complete without you. Wewe ni kiungo muhimu sana katika hii huduma. Mama, wewe ni kiungo cha muhimu sana katika hii nyumba.
Nikikukosa pasa wako nasumbuka, ameenda wapi leo? Ako wapi? Ni nini inaweza kuwa imempata? Ni nini kinaweza kuwa kimemfanyikia? Ninasumbuka. Wewe ni kiungo cha muhimu sana. We are never complete without you. Hatujakamilika. Usipokuwa na sisi, sisi hatujakamilika. Sisi hatujakamilika. Mwambie mtu wewe ndiye huo unatukamilisha. Ukitokezea tu basi hiyo timu imetokezea, imekamilika. Lakini ukiwa hauko, squad yetu kuna mtu tunakosa. There is somebody who is lacking. There is somebody who is missing.
Wewe basi ni midfielder, wewe basi ni striker, wewe basi ni defense yetu.
Wajua kanisani kuna watu hawaongeangi, si waongeanji. Na pasa akiongeleshwa na mtu wa aina hiyo, asoa akiwa ameumia moyo, hapo unajua kabisa ukiona huyu akiongea amesukuma yake yote. Unajua kuna wale watu wa kuongea, kwa kuongea kwingi pia watasema mambo mengi tu, atakuambia hata sina pesa vizuri, hata nimekuko hivi na hivi. Lakini kuna mtu si mtu wa kuongea, si kuakilia. Fadhali hata kama niko nazo nitoe nimpatie, maana ukiona huyu ameongea amefinywa mahali pambaya. Watu wa aina hiyo most of the time they are intercessors.
Ibada inaendelea kama hivi, ninaendelea na kuhubiri, unapata tu kwamba yeye mnyamavu tu, anakaa ni kama haelewi, aelewa, hako kwa intercession. Bwana msaidie mtumishi wako, ongezeka ndani yake, ongezeka ndani yake, ongezeka ndani yake. Na kama huo unafanya hivyo, sasa hiyo ndiyo huduma yako,
usiache, endelea, endelea kuomba, endelea.
Hata unaweza ukajiuliza, mbona nashindanga tu, hii mdomo yangu ni kama nayo imezoea tu kusema tu mtumishi wako, msaidie pasa, msaidie pasa. Si hivyo,
hiyo ndio umeitiwa kuwa kwako hapa haswa. Wewe umeitwa uwe muombezi wa huyo pasa, uwe muombezi wa kikundi cha wamama, uwe muombezi wa kikundi cha wababa, uwe muombezi wa Sunday school.
Siku moja tulirauka katika nyumba ya Bwana. Saa zingine pia nikiomba nataka nisikie pia saa zingine wasikiliza watoto wanaomba nini, ndio pia kama kuna nafasi ya kusaidia mtu msaidie. Kuna ndugu tulikuwa tunaomba Mombasa siku ingine, ilikuwa ni siku usiku, anapenda kulala lala huyu ndugu. Pia ndugu, hii tabia ya kulala lala hii utatuuza kwa mapepo. Siku moja sisi tunaomba,
shindwe katika jina la Yesu Kristo.
Yeye naye anasema Yesu ushindwe, Yesu ushindwe, Yesu ushindwe. Ndugu anaenda the other way round. Anasema nini huyu? Analaani Yesu wetu na sisi tuna rely huyo Yesu, shetani ashindwe. Sasa kiongozi pia mpaka uwe attentive na uwe sensitive. Nikasikia huyu mpendo akiomba, ninaenda na roho ya Mungu, ninazimisha, ninasimamisha kufurugana kwa dancing team, ninasimamisha, napiga hiyo roho. Alafu alipoanza hapo kuna kakitu ikamuingia, akaanza napiga hiyo roho, napiga hiyo roho. Akajua huyu, this is an
intercessor. Alipotanja tu aswa mahali Mungu alikuwa anataka address hiyo siku.
Sasa roho lazima afanye kitu kukuonyesha hehe aswa hapo. Huyo mpendwa aliomba almost 1 hour akiombea dancing team. Aliombea dancing team. Asema asante Mungu kwa kunipatia watu kama hawa. Haswa sasa hiyo ndiyo umeitiwa. Hiyo sasa ndio, hiyo ndio umeitiwa. Kuna mtu ni asha, hapendi aone watu wameingia mlangoni na hawajasalamiwa, atakimbia achukue vipochi vyao kama ni wandada, hawasalamie. Yaani mtu hata kama ametoka nyumbani na mastress, akiona ile reception na hata hajaingia ndani kwa kanisa, akiona ule upendo anaanza kupona tu yeye mwenyewe.
Hasawa wewe Asha umeitiwa hiyo. Wakikupanga huku mbele, kataa. Yako ni ya kusalamia watu ukiwaletea, ukiwaleta ndani, ukiwaleta ndani,
ukiwaleta ndani. Uliza mtu yako ni ngani, ukisha injua
ikwamilie, kwamilia hiyo kitu. Ukisha njua yako ni ngani, ikwamilie. Usifanye michezo nayo, ikwamilie kabisa.
Huduma zetu hazifanani. Huduma si kuhubiri. Hii ni baadhi ya zile huduma ziko.
Mtu mwingine ni wa kuenda hospitali, akiniletea maujumbe, akiniambia kwamba pasa, kuna mtu nimepata na ako hali maututi. Ako wapi? Ako pale community. Ako wapi? Ako health. Kuna watu pia Mungu huwa anawatumia kusukuma sukuma pasa, kusukuma sukuma pasa kwa kazi. Kuna bidii unafanya, hata una challenge huyo pasa wako anakuwa challenge.
Sema kama huyu ni mshirika wangu na ana bidii hivi, sasa mimi kesi yangu na Mungu itakuanje?
Inabidi anatia bidii na yeye. Ukisikia una moyo moyo tu wa kuenda kuombea wagonjwa, ukoo wa kwenu hakukuwa na mtu wa aina yako, hiyo ni huduma Mungu amekuitia.
Na niko hapa nikusupport. Unaenda unaomba, wale wanapona wanapona, wale hawakupona aponyaye ni Mungu. Saa ingine unakuja unaniambia, tunaenda na wewe pia, ninakupatia backup. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa hakuna kiwete hapa. Hawa watu wote tumeitwa na Mungu na akatupatia kazi, tukubali tufanye hizo kazi. Tukubali tumfanyie Mungu kazi. Usilengeze kamba, usilengeze mikono yako, usilengee, uwe na bidii.
Nataka kuniuliza sasa, pasa mimi nimeitiwa kazi gani?
Fanya kazi ya Bwana.
Akiniita
Nitaitika, akiniita.
Mariakani tunaitikia Bwana wa mabwana, tunamuitikia Bwana.
Nitaitika, nitafanya kazi ya Bwana.
Mara ya tatu,
Akiniita
Nitaitika, akiniita. Nitaitika, akiniita. Nitaitika, nitafanya kazi ya Bwana.
Nehemia 6:9 nitaquote tu. Kuna watu waliinukia Nehemia na watu waliokuwa wanafanya kazi nao, malengo ikiwa ni kulengeza mikono ya wajenzi na wafanyi kazi. Under the anointing of God whom I serve, chochote kinachoandaliwa mahali, kilichoandaliwa mahali, kitakachoandaliwa ili kulengeza mikono yako kwa kazi ya Mungu, let that thing never see the light of the day. Let that thing never see the light of the day. In the mighty name of the Lord. Shetani asifaulu kulengeza mikono yako. Taabu zisifaulu kulengeza mikono yako. Matatizo yasifaulu kulengeza mikono yako. Hali ya maisha isifaulu kulengeza mikono yako. I refuse, I refuse, I refuse, I refuse. I refuse, I refuse, I refuse. Si ukoo wa kwako, sio watu waliotangulia, sio kizazi cha sasa na sio kizazi kijacho kitakachoweza kufaulu kulengeza mikono yako. Leo ninakuweka alama ya damu ya Yesu Kristo. Wewe si wa kulengezwa. Wakitafuta watu wa kulengeza mikono yao, wewe hautapatikana katika hiyo list. Katika jina la Yesu Kristo, wewe umechaguliwa na Mungu katika nyumba yake, umtumikie Mungu. Atakuongelesha kwa ndoto, utapewa prayer item kwa ndoto, utaambiwa ombea mchungaji, na utaambiwa kile unamuombea. Usione kama unachanganyikiwa, we toka kwa kitanda omba. We toka kwa kitanda omba. Kama hii huduma ita realize the capacity it has, na ifanye kile ambacho Mungu ametuitia katika mchanga wa Mariakani. Lazima Mungu atanipatia watenda kazi. Ninaongea na mtenda kazi siku ya leo. Usilengeze kamba yako, usilengeze mkono wako. Uliitwa na Mungu, uliitwa na Mungu, ulitolewa huko mbali, huko huko huko, na huo unatoka kule unatoka wewe ni mbali sana, ni mbali sana. Kikawaida Watoka mbali sana. Ya nini unanifuata huku mbali namna hii? Ungeenda kanisa iko karibu na nyumba yako. Why are you making efforts kutembea masaa hayo yote, kulipa hiyo fare, unje Mariakani, unje kwa Mungu wangu? Lazima kuna vile tumeunganishwa na wewe. Lazima kuna vile nimeunganishwa na wewe. Tia bidii, tia bidii, ongezea bidii. Ni vipi ulijipata hapa wewe? Ni vipi ulijipata hapa? Mbona ulitoka hiyo kanisa ulikuwa? Mbona ulitoka hiyo kanisa ulikuwa? Ni vipi ulijipata hapa? Haikosi kuna vile Mungu ameniunganisha na wewe. Na kurai leo, usilengeze mikono yako, usilengeze mikono yako. Fanya kwa bidii, fanya kwa bidii, fanya kwa bidii, fanya kwa bidii, fanya kwa bidii. Kuna mtu ninatafuta kwa ibada na simuoni. Fanya kwa bidii. Hako kule nyuma, mama wa bidii, hako kule nyuma, hako kule nyuma nimemuona. Kuna mahali palikuwa pananisumbua kwa kazi hii ya Mungu, lakini kutoka nimpate alisuluhisha hapo mahali. Kuna kakazi tu fulani unaambia mtu fanya, ni kama hataki, anafanya leo, ukienda akiwa hayuko kwa macho yako hafanyi. Lakini huyu alipopatikana anafanya na moyo wake wote, anafanya. Ni ripoti tu, mimi na mama tunapewa tu ripoti kwamba nimefanya hivi na hivi na hivi, tangia tumpate. She became a solution. Oh my Lord, Mungu wangu hakosi kukubariki. Mungu wangu haikosi atakuinua. Mungu wangu haikosi atakusaidia. Hiyo kanafasi unasimama, hako kakitu unafanya, wewe unaona kama ni kakitu kandogo. Kwangu si kitu ndogo, itanitatiza. Itanitatiza kuanza ibada masaa ya sawa kama siko na wewe ufanye hiyo. If I don't have you in that position, kuna vile itanitatiza, na amenipatia neema na upako nimfanyie kazi, but I need you. Akakuleta na wewe ukakubali aliposema enda Shalom, wewe ukakubali na ukaja. Kinachofuatia ni kwamba kuna kazi ya kufanya. Do your work. Fanya kazi yako, fanya kazi yako, fanya kazi yako. Usilengee, usilengeze kwa sababu ya huduma hii, kwa maana tuna huduma hii, kwa maana tuna huduma hii. Kwa sababu hiyo, kwa kuwa tuna huduma hii, una huduma wewe, una kazi za kufanya, una huduma wewe, usilengeze mikono yako. Kwa jinsi tulivyopata rehema, hatulengei, hatulegei. Usisinzie, usilegee. Do it. Do it even more. Do it. Eric, do it. Do it. Do it even more. Do it. Unahesabu nimekuwa na wewe pasa miaka 2, miaka 3. Kuna kitu nilianza kuomba Mungu tangia nilipoungana na wewe na sijatendewa. Kwani Mungu wako atanifanyia lini pasa? Continue doing his work. Endelea kufanya kazi yake. Hata mimi sijui maana haja niambia atakufanyia lini, lakini guarantee na kile naweza nikakuhakikishia, ninajua kwamba atakunja, najua kwamba atakutendea, najua kwamba atakutendea. Usilengee, usilengee kwa kile huo unafanya. Usilengee hata kama unatupwa chini, inuka na uende kwa kazi yako. Jipanguse vumbi na uendelee na kazi yako. Oh my Lord, kuna watu wanamtumikia Mungu wangu katika hali ya uchungu. I know and I can feel it. Ninakurai usiache. Weendelea, weendelea kuifanya hiyo kazi. Weendelea kuifanya hiyo kazi, na Mungu atakutenda mema siku moja. Usilengeze mkono wako.
Usilengeze mkono wako. Usilengeze mkono wako. Usilengeze mkono wako.
Huyo baza wako mbona huo unaringa na yeye hivyo?
Sasa nifanye nini na ndiye pasa wangu? Sasa hata nililinga nikafanya nini? Yaani unapata unafahamiwa na makombora ya maneno mazito. Hiyo yote inalenga wewe ulengeze mikono yako. Usikubali kulengeza mikono yako. Usikubali kulengeza mikono yako. Usikubali, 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 usikubali. Na kurai usikubali. Usikubali kulengeza mikono yako. Utamuona Mungu. Utamuona Mungu. Utaona ushindi wa Mungu. Nataka nimalizie kwa ku invite mtu ambaye anasema ya kwamba nimesikia ujumbe, kuna mahali nililengeza mikono yangu hapa kanisani na kwa mitandao ya kijamii. I don't know and I don't want to know. Sitaki kujua ulikuwa unafanya nini ukaacha. Wewe unasikia kwa moyo wako, habari hizi ni zangu. Mwambie Mungu, ninarudi kwako, narudi kwa makutanio ya njua, narudi katika kazi yangu, narudi kwa kazi yangu, narudi kwa kile ambacho nilikuwa ninafanya. Na hao aina hiyo wakiendelea kuongea na Mungu, tuko kwa ibada zote. Nipeane nafasi kwa mtu ambaye haujampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hivyo hauja realize neema ya wokovu na hata pia haujajua kazi ambayo unaweza ukafanyia Mungu ukafurahisha roho yake. Anza kwa kumpokea Yesu Kristo. Akikuokoa atakuonyesha kazi ile utamfanyia na kukaribisha katika mwito huu wa toba na wa wokovu, na kuencourage ukapatiane maisha yako kwa Yesu Kristo akuokoe. Uko hapo hapa kanisani na hapo kwa Facebook, hapo hapo tu ulipo. Unataka kuokoka, rudia maombi haya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, ninakupa maisha yangu. Mimi ni mwenye dhambi, na leo ninaamua nikupatie maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wangu. Hivyo futa jina yangu katika kitabu cha kifo na mauti. Andika jina langu kwa kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia sasa nimeokoka. Mimi ni mwana wa Mungu. Shetani sikutaki. Namtaka Yesu. Roho wa Mungu nijaze, nisaidie kutenda kilicho cha sawa. Kwa jina la Yesu ninaokoka na ninaamini. Bwana akusaidie kumuishia kupitia Roho wake Mtakatifu, wewe ulioomba maombi ya toba. Na kukaribisha hapa kanisani kama umepatana na wokovu kwa mitandao ya kijamii kupitia ibada hii. Kukaribisha hapa kanisani kama wewe ni mkazi wa Mariakani ama uko karibu na Mariakani. Na kama uko mbali na mimi hapa Mariakani, mahali huko tafuta kanisa ambapo Yesu Kristo anaabudiwa ndani ya roho na kweli. Ingia hapo, jitambulishe kwa mchungaji, mueleze nilikutana na wokovu hivi na hivi, na yeye anaye atakupokea na atakusaidia. Na wewe uliyeomba maombi ya kusema kwamba narudi kwa kazi yangu, sitaendelea kulengea tena, na kuombea kwa Mungu mchana huu wa leo akupatie Nguvu ya kuifanya hiyo kazi, uifanya zaidi ya vile ushawahi fanya mbeleni, kwa utukufu wa jina la Bwana. Imarika na uimarishe na wengine, maana ufalme wa mbingu unakuwa kila wakati na unahitaji watu wa kutumika ili kuukuza. Usikae na wokovu wako umenyamaza. Shuhudia watu, waambie vile Mungu amekusaidia, washauri na wao wafanye kama wewe. The kingdom of God is expanding and it cannot be stopped by anybody, by any spirit. Join the team ya wale watu ambao wanafanya ufalme wa mbingu kuongezeka na kupanuka katika maeneo yako, na Bwana atakubariki sana. Na kuaga kwa kusema ya kwamba usikubali kulengea. Dada, usilengeze mikono yako kwa kazi ya Mungu. Baba, usilengeze mikono yako kwa kazi ya Mungu. Kijana na mtoto, usilengeze mikono yako kwa kazi ya Mungu. May God bless you and do you good. Hadi wakati mwingine, na kuaga kwa kusema kwamba Bwana Mungu awe na wewe, akujalie heri, ashauri moyo wako na ongoze hatua za miguu yako. In Jesus' mighty